Mtanzania. Madam, mi ni Mtanzania. Kwani mi ni Malawi au mi ni Mkenya madam? Hiyo mara nyingi huwa inatokea pale ninapowaambia wawekezaji na Watanzania kwa ujumla kwamba ni muhimu sana sisi tujirasimishe. Sisi kama wawekezaji tujirasimishe. Ndio mtu anakuambia mi ni Mtanzania bwana, mi sio Malawi. Sawa, wewe ni Mtanzania, lakini process za kuweza kusajiliwa ili uweze kuanza uwekezaji zinahitaji wewe kuwa umerasimishwa. Unarasimishwa kwa namna gani? Ama ninavyosema hivyo namaanisha nini? Kwamba kwenye zile hatua za kumsajili Mtanzania ili aweze kuwekeza, kuna ile unaingia kwenye system unaanza kumsajili. System yenyewe inakulazimisha kwamba kwa hapa weka NIDA namba, kwa hapa weka akaunti ya benki. Unamwambia haya, naomba account namba yako ama naomba nitumie picha ya kitambulisho chako cha NIDA. Anakwambia mimi sina. Kwa hiyo unakuta huwezi kuendelea na huo usajili kwenye hatua inayofuata kwa sababu huyu Mtanzania hayuko rasmi, hajajirasimisha. Na sisi Achieve Finance tumekutana sana na hizo kesi kwamba watu hawana vibali vinavyo ama document ama ID zinazowatambulisha wao kama Watanzania na zinazohitajika katika usajili ili uweze kupata CDS account number ama uweze kupata bank account number ama wakati mwingine uweze kupata account number ya kuweza kufanya uwekezaji kwenye vipande ama control number kama unasajiliwa kwenye Faida Fund. Sasa basi, ili uweze kujirasimisha unahitaji yafuatayo. Cha kwanza, unahitaji namba ya NIDA. Japokuwa hiyo namba inaitwa NIN, maana yake ni National Identification Number ambayo inatolewa na NIDA. Na NIDA ni nini? Ni National Identification Authority. Lakini kwa lugha nyepesi ili tuelewane, Watanzania watu tunasema ni kadi ya NIDA. Unahitaji kadi ya NIDA. Unayo? Kama sio kadi ya NIDA, unahitaji kadi ya mpiga kura. Wewe una kitambulisho cha mpiga kura? Hicho na chenyewe ni muhimu, unakihitaji kama utakuwa hauna NIDA. Lakini pia unahitaji leseni ya udereva. Unayo leseni ya udereva? Kama unayo ni vizuri, ni moja ya kitambulisho ambacho kama hauna vingine kinaweza kukusaidia. Lakini pasipoti ya kusafiria, pasipoti ya kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakuwezesha wewe kusafiri, na yenyewe ni moja ya document ambayo kama hauna zingine basi ukiwa na hiyo inaweza kukusaidia. Lakini kwa sababu taasisi hizi za uwekezaji Tanzania zinaelewa maisha yetu, wakati mwingine hatuna pengine vitambulisho ama wanahitaji picha kabisa ya kitambulisho, alafu wewe una NIDA namba, hauna kitambulisho, wanakubali basi utumie kitu kama nini? Cheti cha kuzaliwa. Wewe una cheti cha kuzaliwa? Waliozaliwa miaka 1980 na 70 na 60 mna vyeti vya kuzaliwa? Na hata waliozaliwa juzi tu mmeenda kuwachukulia vyeti RITA. Basi inakubidi uwe pia na cheti cha kuzaliwa. Kama utakosa mpiga kura, utakosa NIDA, utakosa leseni ya udereva, utakosa pasipoti, watakubali cheti cha kuzaliwa. Lakini vitu vingine muhimu vya wewe kujirasimisha, mfano kuwa na akaunti ya benki. Mimi watu wengi wamekuja ni wasajili, navyowaambia nipe akaunti ya benki, wanaambia madam sina. Nikafungue akaunti gani? Basi naingia sasa kwenye jukumu la kufanya elimu ya kumwelezea kuhusu akaunti za benki ili aweze kuchagua benki ya kwenda kufungua. Watanzania pia wa kutosha tu hawana akaunti za benki. Lakini sio hivyo tu, kama huna akaunti ya benki, na umuhimu wake ni kwamba utakapokuwa unalipwa faida zitokanazo na uwekezaji watapitisha kwenye benki, japokuwa pia wamekubali kwamba wanaweza kupitisha kwenye namba zetu za simu kwa kupitia hizo mobile money services. Issue ni kwamba namba yako ya simu ambayo unaitumia kwenye mobile money services imesajiliwa kwa majina sahihi na kwa kutumia kitambulisho ambacho ni cha kwako. Muhimu pia hicho. Lakini kingine ni TIN number. Kuna baadhi ya uwekezaji wanahitaji kwamba kila Mtanzania ambaye anawekeza kwao aweze kuwa na TIN number ili kusudi aweze kukatwa kodi anapokuwa analipwa malipo yanayotokana na uwekezaji wake. Je, wewe una TIN number?
At least ukiwa na hivi vitu nilivyokutajia ndo unakuwa rasmi umejirasimisha kama Mtanzania. Na hatumaanishi kwamba wewe ni Mmalawi, hapana. Tunamaanisha kwamba wewe ni Mtanzania ambaye unaweza kusajiliwa bila shida yoyote. Hebu tufahamishe hapo kwenye comment, wewe una kitambulisho kipi? Ama kipi hauna, ama kipi utaanza kukifuatilia? Na kuna mmoja aliniambia kitambulisho chake cha mpiga kura kimeliwa na panya. Vipi cha kwako? Unakitunza wapi ukikipata? Make sure pia mnavitunza vizuri ili viweze kudumu kwa muda mrefu. Asante, nitafurahi kupata maoni yako.